Ndugu waandishi wa habari, leo tumeona tuwe na mwendelezo wa kutoa taarifa juu ya mienendo ya minada yetu ya korosho msimu wa 2022 2023. Ndugu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana siku hii ya leo. Mtakumbuka mnamo tarehe 24 Oktoba Bodi ya Korosho Tanzania kupitia mtendaji wake mkuu ilitoa taarifa ya mwenendo wa minada ya wiki ya kwanza na hali ya soko la korosho duniani. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, leo ni mwendelezo wa Bodi ya Korosho kuhabarisha umma kuhusiana na mwenendo wa soko la dunia pamoja na hali ya minada hapa nchini. Kama mnavyokumbuka, katika wiki ya kwanza kulikuwa na ugumu wa wakulima kuuza korosho zao. Hii ilitokana na kutokubaliana na bei zilizokuwa zikitolewa na wanunuzi. Nyinyi wote ni mashahidi juu ya yaliyotokea ile wiki ya kwanza. Hali hiyo ililazimisha bodi kuendelea kutoa elimu kwa wakulima na wadau mbalimbali wa korosho kuhusiana na hali ya halisi ya biashara ya korosho duniani na kuwaeleza wananchi kwamba bei zinazotolewa zinatokana na hali ya mwenendo wa biashara ya korosho katika soko la dunia. Ndugu wanahabari, katika wiki ya pili tuliona kwamba wakulima katika baadhi ya maeneo walianza kuelewa na kuuza korosho zao, ambapo chama cha MAMCU kiliweza kuuza tani 10,300 na chama kikuu cha Runali kiliuza tani 6,000. Aidha, chama kikuu cha Lindi Mwambao kiliweza kuuza tani 4,800 na chama kikuu cha mkoa wa Pwani Koreku kiliuza tani 1,600. Bei za korosho katika wiki hiyo ya pili zilikuwa kati ya shilingi 1675 na shilingi 2200 ikilinganishwa na bei ya wiki ya kwanza ambazo zilikuwa kati ya shilingi 1480 na 2000. Ndugu wanahabari, katika wiki hii ya tatu bei zimeendelea kuimarika kwa kiasi kikubwa na korosho kununuliwa kati ya shilingi 1836 hadi 1990. Aidha, idadi ya wanunuzi waliojisajili na kupata leseni imefikia makampuni 34 ikilinganishwa na makampuni 21 yaliyokuwa yamesajili wakati tunaanza minada. Ni matumaini yetu kuwa bei zitaendelea kuimarika kulingana na hali ya soko. Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kwamba kupanda ama kushuka kwa bei ya korosho hutokana na kupungua ama kuongezeka kwa mahitaji ya ulaji wa korosho karanga katika soko la India na masoko ya China, bara la Ulaya na Marekani, ambao ndio walaji wakubwa wa korosho zetu. Hali iliyopo sasa hapa nchini inaendana na mwenendo wa soko la dunia, maana wamejitokeza baadhi ya watu wakiwatuhumu baadhi ya viongozi wa serikali kusababisha bei ya korosho kushuka. Hii sio viongozi wa serikali tu, hata wengine wanatuhumu bodi, wanatuhumu vyama vya ushirika, vyama vikuu. Lakini jambo hili si sahihi na halina ukweli wowote. Hakuna kiongozi yoyote wa serikali ambaye angependa kuona wananchi wake wanapata bei za chini katika kuuza mazao yao. Bei ambazo zimekuwa zikijitokeza katika minada ni kutokana na hali ya mienendo ya soko la korosho duniani na si vinginevyo. Ndugu wanahabari, mwisho ni wasihi ninyi wenyewe pamoja na wadau wengine kuendelea kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na biashara ya korosho ulimwenguni. Kwa pamoja tukiungana na kusema ukweli, itatusaidia kupata suluhu ya hali kama hii ikijitokeza katika misimu ijayo. Bodi ya korosho kama ilivyo ada itaendelea kufuatilia mwenendo wa soko la korosho hapa nchini na katika nchi zingine na kuhabarisha umma Baada ya kusema haya machache, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.